Asema oyo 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 oyo, asema Mtibwa Sugar leo la la tupu, wanangu leo shangwe na vigelegele kibao, usijeona so Mtibwa bado tupo, Yanga Simba wataingia hapa, hatutokata tamaa, tunajiongoza, hatutosita wala tutorudi nyuma. Mtibwa Sugar shangwe na vigelegele, vijana msilale, tuinuke, Mtibwa lazima sie tupande. Haya kuyo kuyo kishingo ana malingo yo, kuyo kuyo kishingo ana malingo. Navyoipenda Mtibwa Sugar kuiacha itakuwa ngumu, navyoipenda Mtibwa Sugar kuiacha itakuwa ngumu. Songea wanalia, umeondoka wanatetemeka. Oya we, mimi ndo Dipomani mwanangu.
Naitwa Dickson Paulo, ila wengi wamezoea kuniita Dipomani. Kipindi hicho naimba mziki nini, si unajua mimi nimepiga piga sana mambo ya Bongo Flava nini, yani sauti zote napiga kila aina ya staili nini, napiga sanaa ngoma zangu nini, ukitaka ngoma zote mimi napiga.
Oh.
Mimi shabiki wa Mtibwa Sugar kindakindaki kabisa, yani kama unavyoona nikikosa mimi uje kwenye kindakindaki cha Mtibwa ujue hamna kitu.
Michezo minne mmetoka kupata ushindi, mko kileleni mwa ligi kuu, mwa championship, pointi 12.
Ndio.
Nyie kama mashabiki mnazungumziaje?
Yani sisi tunafurahi na sisi tunafurahi na tunazidi kuwapongeza wachezaji wetu kama unavyoona uhamasishaji wetu na tunaomba kila sehemu watakapokwenda tuwe nao pamoja kwa ajili ya hamasa ili tuwape nguvu, kwa sababu yani mpira ni sanaa. Umenisoma bwana? Yani kuna wachezaji 12 nje na kuna wachezaji 11 wapi ndani, kwa sababu sisi tuna umuhimu mkubwa kama unavyoona wenyewe wachezaji wetu jinsi tunavyowapa hamasa nini na ushindi tunapata. Tumeenda Morogoro tulikuwa nao, umeona bwana, natumia kiki tumepata ushindi, na kule tulikuwa ugenini, na hapa game zetu zote tumeshinda. Yani tuna uhakika timu yetu sasa hivi wanajua kwa ni kitu gani kilichowaleta hapa Manungu, na wanapofika hapa wanajitambua kwa tufanye kipi ili tupande kwa ligi kuu mwakani.
Kuna upweke wowote mnaojiona kukosekana kwa ligi kuu?
Yani upweke upo kwa sababu sisi tulishazoea hapa kuwaona Yanga, Simba, Azam nini, so ile tuwasikie tuwaone kwenye TV. Tulipenda kuwaona hapa, ila sema ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akupenda tukashuka, lakini tuna uhakika kwa watu walioweka mkono wao nini, Mwenyezi Mungu atatujalia, lakini tutasimama tukileleni pasipo kucheza nani playoff.
Mimi naitwa Rehema na kwa jina lingine maarufu kabisa ni Mama Chombo. Nipo naishi hapa Mtibwa na watoto wangu wa Mtibwa wachezaji nakaa nao. Kwa hiyo yani leo mimi ni furaha yangu, nimefurahi watoto wangu leo kushinda, na nilishatoka nao, tulishaenda Morogoro, tumeshinda, tumerudi. Leo ni furaha yangu nikiwa nyumbani.
Mnajiona kuna upweke wowote kukosekana kwa ligi kuu?
Upweke tunao na tumepata shida sana ndani ya siku ngapi zile, lakini upweke wetu ni kuto kuiona Yanga pamoja na Simba hapa Manungu. Tulishazoea, kuna watu wengi walikuwa wanafanya biashara kwa kweli, wanauza, wanafanya nini. Kwa kweli ni upweke tulikuwa tumeuona Mtibwa, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tulivyokuwa tunaenda, Mwenyezi Mungu atatupa heri, tutapanda, tutarudi.
Kwa hiyo matarajio msimu huu mnasema kwamba
Tunarudi tena bila wasiwasi, bila shaka tunarudi, na hivi tarehe 20 tunakwenda Moshi. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba mtangazaji tu na wewe tuwe wote Moshi, twende tukaone kule wachezaji wetu wanavyocheza.
pamoja sana.